Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri, asilimia karibia 99, imebakia 1% tu kesho.
Mwanafunzi, shughuli yake kesho itaonekana.
Ya. Kikubwa ni tulikaa na timu yangu tukawaza kwamba shuleni kuna vipaji vingi, tukapata idea kwa nini tusiende kama shule, kwa sababu kina Mfaume tulikuwa wanafunzi, leo wacheza mpira kina nane, kwa hiyo ni ndio watu ambao wakukuzwa. Ya.
Mpinzani wako ni mara pili anakuja Tanzania. Mara ya kwanza alipigana dhidi ya Tom Rashid akafanikiwa kushinda na anakuja kukuvaa wewe. Maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fit kama chuma, maandalizi mazuri zidi, usimamizi mzuri chini ya mwenyekiti Rajabu Ngemba, mwenyekiti wa NACOZ pamoja na kocha wangu wa Majaa, niko fit kama chuma. Mimi nachoweza kumwambia karibu tena, lakini asije kwa kukalili.
Unaonekana hii fight ulikuwa unaitaka sana. Unadhani nini ulikiona kwa huyu bondia?
Huyu bondia mzuri, lakini vitu vidogo tu alikosewa, sisi tunaenda kuvirekebisha kesho.
Unadhani kesho KO inapatikana?
Mpinzani hawezi kumwahidi KO kwa sababu hizi ngumi ukikamia KO waga na kuja mwenyewe, ila tutampiga raundi zote kama ngoma.
Fight yako ya mwisho dhidi ya Hassan Ndonga ulifanikiwa kushinda kwa majaji wote.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho tutegemee kesho kama Watanzania?
Anachomwahidi mimi ndo hicho, kwa sababu yeye kajipanga, kakaa na walimu yake, timu yake kwa ajili ya kunipiga mimi, na mimi nimekaa na timu yangu kwa ajili ya kumpiga yeye. Sina shaka niko fiti, ushindi ni lazima kama unavyoona. Upendo ni mkubwa sana, jinsi unaona jinsi watoto jinsi wanavyojitoa. Yeah.
Tegemee Nacoz mtaendelea kurudi shule?
Hii ni Disemba kwa sababu baada ya tarehe 26 na siku chache tunarudi tena shule.
Kwa shule tutarudi sana.
Tunampiga Sabelo, tunarudisha shule na bado wengine tunarudisha shule.
Kwa hiyo Sabelo anakuja.